بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم الذي بنعمته تتم الصالحات. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أصبح معافى في جسده سالما في سره يملك قوت يومه وليلته faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakayepambazukiwa asubuhi mzima na yuko salama katika mwili wake na afya yake na vile vile katika maeneo yaliyokuwa yana amani, basi huyo amekusanyiwa dunia na kila kilichokuwa. Ndugu wa Kiislamu, kabla ya dakika kama 40 kuingia dhuhuri, nilipigiwa simu na kabla hapo walikuwa wananitafuta kidogo. Kijana wetu alikuwa anamsimamia mama mmoja amepata ajali, na ajali inatokana na kufeli kwa breki ya gari, kwa sababu bahati nzuri Allah amejalia ilikuwa kwenye msongamano wa zile gari, lakini kufeli kwa breki, ajali ya gari haina dogo. Yule mama amegongeka na ameanguka chini, bali ya kuchunika chunika, ameumia sana katika maeneo ya meno mengi yametoka, na kwa kweli hali yake si nzuri hata kidogo. Sasa kutokana na hali hiyo, ilikuwa nakusudia kusali msikiti mwingine, lakini nikasema hapana, acha tumsaidie huyu mama. Kuna taratibu zetu za kijumuiya huwa tunazifanya, tuende ofisini akaandikiwe barua afanye hivi, lakini mambo ambayo tunakuwa tumeyathibitisha basi huwa tunayafanyia kazi ili kwa haraka, ili kunusuru hali iliyokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo inshallah tunaomba huyu mama tumsaidie. Kuna mahitajio wastani kama baina ya 500,000 mpaka 800,000 kwa ajili ya kutimiza hali yake, angalau ifikie pahali palipokuwa pazuri. Mwenyezi Mungu inshallah amrejeshee afya yake. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwenye hadith kursi, wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi almuslim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa kwenye msaada wa mja pale ambapo mja anakuwa na msaada wa kumsaidia Muislamu. Ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema za kuwa na biashara, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Biashara hizi huwa zinahifadhiwa kwa njia ya sadaka kama hizi. Hujui Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mtihani gani upande wako wewe, ukajikuta kuwa wewe mwenyewe umepoteza pesa nyingi sana kwa njia tofauti. Mwenyezi Mungu amsaidie ndugu yetu, juzi tu hapo sehemu ya Bububu imeungua duka na zimepotea mali kwa mamilioni ya mapesa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyohifadhi maswari asu na mianguko mibaya, basi ni hizi sadaka tunazotoa. Allah anatuhifadhi, anatujalia afya zetu zinahifadhika. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tusione uzito kujitolea kwenye vitu vya khairati kama hivi. Kingine ambalo ni muhimu mmetaka kulizungumzia hapa, ambalo lina umuhimu mkubwa vile vile, kuwa tumeingia kwenye mwezi wa Dhulqaada. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 36 ya surati Tauba anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika miezi aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala toka kuumba mbingu na ardhi, basi ni miezi 12. Katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Hiyo miezi minne mitukufu ni mwezi wa Rajab na mwezi huu tuliokuwa nao Dhulqaada na Dhulhijja na mwezi wa Muharram unaofuata hapo mbele. Kwa hiyo miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hii. Dhulma moja kubwa aliyoitaja wanazuoni katika tafsiri ya hii aya ni mtu kujinyima khairati katika huu mwezi. Maanake ni mwezi wa kuchuma thawabu nyingi sana kwa njia ya mambo mengi tu. Tunaona kwenye misikiti tofauti kuna baadhi ya watu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri wote. Kuna watu wanajihimu kukaa msikitini, ima kufika mapema msikitini na kupata fursa ya kusali sala za sunna, au vile vile kukaa baada ya sala hizi za faradhi, mtu akaleta sala za sunna na akaleta ibadati nyingine tofauti. Tuchukue mfano subhanallah wa bihamdi. Neno hili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa maneno ambayo amesema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan Habibatani ila rrahman, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Maneno haya ni maneno anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala sana, na maneno haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia ni mepesi katika ulimi, lakini uzito wake kwenye mizani ni uzito mkubwa sana. Allah atujalie kila kheri na atupe taufiki ya kufanya hizi kazi. Wallahi, tusijinyime, hizi ni fursa nyingi sana ambazo sisi tunazipoteza. Man qala subhanallah wa bihamdi mi'ata marra, atakayesema hili neno subhanallah wa bihamdi mara 100 tu, huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi lbahr, atafutiwa madhambi yake hata kama ana madhambi ambayo yenye uzito sawa na ujazo wa bahari. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, hizi ni khairati, tusizipoteze. Tujiwekee fursa mtu angalau kujihimu kufika msikitini mapema. Ukisali rakaa mbili ukakaa kitako ukasema subhanallah wa bihamdi mara 100, ushapata thawabu ngapi? Kwa nini ujipotezee fursa kama hizi? Tusione yale ambayo yanayozungumzwa katika vitabu na kuandikwa kuwa shekhe fulani, wanazuoni fulani, wacha Mungu fulani walikuwa wamehifadhi swala zao za jamaa, bali wamehifadhi mpaka ile takbiratul ihram kwa muda wa miaka kadhaa. Wallahi, hayo si mambo magumu kwa mtu ambaye aliyekuwa anaazimia na anayapa uzito. Dakika 10 tu ukijiwekea wewe na ukawa unazichunga dakika 10 tu ukaziwekea hizi dakika 10 kabla ya adhana, mimi nahakikisha nafika msikitini, wallahi utazipata hizo siku na hayo utafanikiwa tu, na Mwenyezi Mungu atakupa khairati. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, haya mambo ya kheri Allah anatuambia fastabiqu alkhairat, kimbilieni, shindaneni kwenye mambo ya khairat, yakimbilieni. Haya ndiyo mambo ambayo mtu anajichumia thawabu nyingi sana bila ya mwenyewe kutarajia, atakuja kuona fadhila zake akhira. Na Allah jalla jalalu ameahidi kumsaidia mwanadamu na kumtatulia mambo yake mingi hapa hapa duniani kwa kila kiwango ambacho anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe himma ya kufanya mambo ya ibada ya kujikurubisha kwake, kukithirisha nyuradi. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Na wale ndugu zetu ambao wanaelekea hija, Allah wapeleke salama, warudi salama, wafanikiwe kwenye hija yao, iwe ni hijjan maqbul na dhanban maghfur na sa'yan mashkur. Watuombee na sisi inshallah, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuondoke hapa, atupe aturuzuku husnul khatima, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Al-Fatiha. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alayna wa ala kaffati al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.